Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Naona hapa ameweza kuandika ujumbe wake, na huu hapa hivi unaenda kwa wanawake ambao wapo na wapenzi wao.
Anatoa ushauri, anawashauri jinsi ya kufanya na kuishi.
Anatoa ushauri na kashauri na Paula Piet.
Kanani Kapaula.
Uchumba huu mpya mpya huu bwana ndo unatakiwa ulambe sana ushauri. Unajua ule unajua yale mahusiano ya muda mrefu unakutaga hata yenyewe hahitaji ushauri, yani ameshapitia vingi kweli, mpaka mahusiano ameshakaa kwenye mstari.
Okay. Anajua vitu vingi sana. Ashazoea. Yaani kama unajua kuna ndoa zingine zinaenda tu kibishi hivyo hivyo, unakaa mwaka wa kwanza hatuelewani na mke wangu, wa pili mshazoeana tu hivyo hivyo, mkicheka ni siku mbili, manuno wiki nzima hivyo. Kwa hiyo wenyewe shagazoea, lakini ambao wanaingia kwenye mahusiano ndo mara nyingi inatakiwa huwa wanapewa ushauri kwamba jamani, nitakuwa muishi hivi, fanyeni hiki na hiki, ili kuweza kudumu kwenye mahusiano yenu.
Wape ushauri. Zari bwana akaweza kuposti picha akiwa hapa ni wapi hapa kwenye apartment moja eti au yuko nyumbani? Hamna.
Kwa sio kwamba ni kwake.
Hamna, sio kwake. Hapa ni sehemu nyingine. Haya maeneo haya. Sijawahi kuona mazingira hivi, lakini I don't know. La ameposti bwana hiyo picha akiwa anapata kinywaji chake baridi safi. Alafu tu akaja akaandika kwamba dada, mtendee huyo mwanaume wako kutokana na bidii yake pamoja na uthabiti wake.
Okay.
Mtendee huyo mwanaume wako kutokana na bidii yake, aidha ya kukupenda pia bidii yake ya kile ambacho unakiona hiki ni bora pamoja na uthabiti wake.
Kwa maana yake inabidi nawe uonyeshe au ulipize kitu ambacho kinafanania na jinsi mume wako anavyokuonyesha. Kama yeye anakuonyesha anakupenda kwa dhati, anakuthamini, basi na wewe fanya kitu kile kile.
Treat hivyo hivyo.
Kama unaonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye haeleweki, basi na wewe usieleweke. Kama hapo mbona kama simuelewi kabisa. Kwa mimi nitaendaje, tamtitije mtu ambaye yani yeye ananipeleka hivi afu mimi nikawa hivi. Kwa maana yake inabidi kila mtu afanye kile ambacho kinatakiwa anachokufanya mpenzi wako, na yeye pia mfanyie hivyo hivyo.
Akasema kwamba now read that again. Soma tena.
Rudia tena kusoma ujumbe.
Mtendee vile ambavyo mpenzi wako anakutendea. Huyu hapa anasema kwamba noted hiyo. Ishakaa.
Hata pia kumbe tu ushauri wake sio tu kwa wale ambao wanaingia kwenye mahusiano, hata wale ambao wapo kwenye mahusiano pia. Inaweza pia ukashauriwa kwamba sasa na wewe pia ukiona mambo yako hivi mfanyie hivi. Unajua kuna watu ambao, kuna wanawake wengine au watu kwenye mahusiano lakini hamheshimu mume wake, hamheshimu mke wake. Kwa hiyo inabidi sometime jitahidi basi kubadilika. Unaona mwanaume anakupenda, anakuheshimu, anakujali, anafanya nini, lakini wewe kama hakupendi,
Kama hakupendi na ushauri nini?
tafuta namna ya kuweza kumconvince mpaka kufikia point ya kukupenda.
Kama bado unatamani kuishi naye.
Muulize kama bado unatamani, kwa sababu unajua maisha watu wanafundishwa, kama wanasema kama mtu anaweza kufundishwa kuchukia, basi anaweza kufundishwa pia na kupenda. Kwa hiyo jifunze, muulize kwamba mimi nakosea nini, labda kitu gani ambacho mimi nakosa, kwa sababu unajua kuna mwanaume labda ana mwanamke mwingine nje ndio anayempa furaha kule, anaona kama vile huko ndani kama vile anakereka. Kwa hiyo muulize labda mimi nifanye nini niweze kuwa na furaha. Unaweza kumwambia nachukia unene wako, nenda kufanya mazoezi, nachukia kitu. Muulize tu kwa sababu unampenda, unataka ndoa yako endelee kudumu.
Kama Gigy Kimambi anavyosema kwamba yeye mume wake anapenda wembamba.
Anapenda mtu mwembamba. Kwa hiyo alisema unakuta mwanaume mwenyewe anasema kwamba ya unajua mimi sipendi nikuone umenenepa sasa hivi, nataka upungue.
Kwa maana yake alimuuliza.
Kwa hiyo unajua kwamba kumbe mwanaume nikinenepa nitakuwa kama ni kero kwake, inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kwenda kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo unajitahidi sasa kutengeneza mazingira ya kutokumkera mpenzi wako au kumuudhi.
Huyu anasema kwamba mpenzi wako siku hizi humposti, mliachana? Kweli bwana King Nali.
Wewe ushaachana wewe.
Daktari.
Wewe ushaachana kwa sababu wewe mwenyewe Zari aliulizwa hilo swali zamani sana na akasema kwamba yep, nipo single na sitarajii kuwa kwenye mahusiano tena. Unajua zile. Kwa hiyo mimi nahisi ni kweli kwa sababu si miezi inazidi kukata. Dark Stallion hatumuoni tena, Zari anakuwa na post yuko peke yake, Zari yuko ni nini sehemu tofauti tofauti, lakini Dark Stallion hatumuoni tena. Watu wanasema Zari waga anafanyaga hivyo makusudi ili kumrusha Diamond. Leo atakuwa na mwanaume ili Diamond ashtuke, kesho tena na anabadilisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa anafanya rotation ya hivyo kumshtua mwamba.
Cheko jamaa anauliza kwamba nakuuliza tena, wewe huwa ufiwi wala kutembelea mdogo wako wala bibi yako wala shangazi yako kijijini kwenu?
Watu wengine. Kwa yani kwa nini yani kwanza anamuonaga sana mtandaoni nini kwamba
Anasema labda huyo labda anaona kwamba yani kwamba yani kila siku kwamba Zari tu yeye
mbona yupo South Africa tu alafu kwamba yeye hafiwi hapati kwa hiyo maana kufiwa, yani watu wanaomba vitu vya ajabu sana kwa sababu kufiwa sio kitu cha kuombea, eh?
hata atembelei kijijini, yeye kila siku mjini. Watu wanaombeana kupata majanga.
Kwamba wewe ufiwi, eh? Kwa maana yake kwani kuna mtu ambaye anafiwa kila siku au kila mwaka?
Namna.
Japokuwa wapo hivyo, mbona mipango ya Mungu kila mwaka anakuwa na matatizo, misiba, vitu kama vile, lakini kuna watu pia msiba kupata, Mungu amesaidia kidogo, wapo ndugu zake wote, na ikitokea kwa sababu Zari kuna kipindi cha nyuma ilikuwa kama vile mume wake, baada ya mume wake kama vile mwaka mmoja hivi na karibu mwaka mmoja tu karibia mmoja hivi, mamake pia naye akafariki. Unaona kama vile zilifuatana misiba mikubwa kwa Zari the Boss Lady. Mwaka unamzika mume wake, unaofuata wanamzika mamake. Unaona kabisa alipitia situation ambayo ni kubwa katika maisha yake. Umeona? Kwa hiyo acha kusokombea misiba sio vizuri bana, haipendezi.
Sasa kwamba wewe ukikwenda kwenu inatosha.
Hata yeye sio lazima aende, unasikia hata wewe.
Kwamba wewe ukiwatembelea kwenu basi inatosha. Kwa sasa kwamba enda chooni kwanza ndio uje hapo comment.
Kwa anatoka amebanwa na haja kubwa. Kwa sababu anaongea vitu ambavyo vya kufikirika kwamba huna ndugu, huna nini, huna nini, uende kijijini kwenu, huna bibi yako.
Mwingine sasa kwamba mbona hutupendi sisi wa Tanzania Zanzibar Ready?
Hawapendi kiaje yani?
Sidhani kama kuna watu ambao Zari anawapenda kama Wabongo.
Kwa sababu hawapendi, kwani kawafanyia nini?
Alafu pia ukiona mtu anawachamba chamba sana nyie, anawasema sema sana nyie, hawatoi midomoni mwake, jua anawapenda na anawafuatilia.
Ya sana. Kwa nataka kujua kipi kinachoendelea. Mkimwongea vibaya ndo Zari utamuona ukali wake uko wapi, naye anakuja pia kuwajibu hivyo hivyo kwa ukali. Kwa lakini Zari ni mtu ambaye huwa hakurupuki kufanya vitu. Na tena si bora, si ameshatulia sana. Mara mwisho kuingia live zilikuwa karibia si mwaka jana kabisa huko, kuingia live na kuanza kuongelea mambo yake si ni nini. Ilikuwa ni kwenye issue, maana si mara mwisho ilikuwa ni issue ya Rafael kipindi kile, anahusishwa na mambo ya ambayo sio mazuri, mambo ya kijana kajaribu. Ndio aliingiaga live kuweza kuelezea na kama amepotezea mpaka sasa hivi yuko cool, hataki kuongelea haya masuala tena ama nini, kuingia live kwanza kuchambana na watu sio poa.
Huyu anasema kwamba yap yap the matured lady, kwa sababu kwamba nimesoma mara 10 hiyo caption. Mwingine anasema kwamba anasemaje, I miss you, I'm coming soon baby. Anasema I'm coming soon baby, anamwambia Zari hivyo kwamba ataenda kule muda si mrefu. Kwa sababu kwamba hi darling, nimekumisi sana.
Okay.
Kwa sababu kwamba mama la mama, kwa sababu kwamba good night sweetheart. Kwa sababu kwamba hello side girl, mimi nakupenda bule sweetheart. Kwa sababu kwamba you look so beautiful mama T, I love you. Kwa sababu kwamba say that again. Kwa sababu kwamba boss lady herself. Mwingine anasema kwamba shikamoo boss lady. Kwa sababu kwamba Zarina Hassan, mimi nakupenda sana we dada. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.